Niseme kwamba serikali inashusha fedha nyingi kwenye halmashauri ili kutekeleza yale niliyowaambia, huduma zinazotakiwa na jamii na wananchi katika maeneo yao. Niombe sana wanaosimamia fedha zile wazisimamie vyema, ziende zikafanye kazi tunayoikusudia kwa wananchi. Sitaki niseme hapa kwamba wale ambao hawatazisimamia vyema nini kitawapata. Hapana, nataka niseme simamieni hizo fedha vyema, na wale ambao wanataka kunijaribu basi waende wakajaribu, lakini simamieni fedha vyema, mkuu wa mkoa, lakini wakuu wa wilaya, madedi na madasi huko chini, simamieni hizo fedha vyema. Ndugu zangu, natambua kwamba eneo kubwa la mkoa wa Tabora ni hifadhi, na hapa yamesemwa mengi kutoa eneo la hifadhi kupeleka kwa wananchi, lakini imesemwa hapa kwamba kuna vijiji kadhaa ambavyo vilivamia hifadhi na vijiji vile nimetoa maamuzi ya kuvibakisha na kusukuma nyuma mipaka ya hifadhi. Vijiji vinaendelea kubaki. Hii haina maana kwamba muendelee kuvamia maeneo ya hifadhi, haina maana hiyo. Baada ya vile vijiji ambavyo tumevipa ruhusa vibaki, hatutaruhusu tena awe mkulima awe mfugaji kuingia maeneo ya hifadhi. Maeneo ya hifadhi yana umuhimu wake. Tunazungumzia hapa zao la asali. Lazima tuwe na misitu ili tuweze kufanya asali. Tutakapoingia maeneo ya hifadhi, kata misitu yote, fanya shughuli nyingine za kibinadamu, ufugaji wa asali utakwenda wapi? Lakini pia sasa hivi dunia ni dunia inayofanya fedha kutokana na misitu. Kuna swala la hewa ukaa. Dunia inapata fedha kutokana na misitu yake iliyopo. Tutakapowaruhusu mvamie maeneo ya hifadhi, mkenda mkakata misitu, Tanzania haitafaidika na hii hali, na ni fedha nyingi iko huko. Kwa ndugu zangu, niseme kwenye hili la hifadhi, hatutakwenda tena kusogeza mipaka ya hifadhi na kutoa kwa wananchi.